Wewe nani kipotoshi? Sasa umekaa unaliminyaminya kopo huku peke yako, unataka kuliua. Eh? Shida nini?
Ah, kumbe nimeweza juisi.
Sasa ndio nashangaa mrija wa juisi, kikopo ni cha maji, una tatizo gani?
See. Hii show hii itanipasua hii.
Ndugu yangu. Sio itakupasua, imeshakupasua. Umeisha, niona mashimo humu kwenye shingo. Haya, sasa umetangaza show. Sawa, tarehe 25 tutakuwa Kyela. Haya, wale watu uliowaleta wote kipotoshi, unapaka kuwalaza wewe. Una sehemu ya kumtunza wewe koi. Koi pa kulala.
Pakulala koi papo.
Ha. Sasa Kisori.
Pakulala.
Maana watu tunaokuja wenye akili timamu ni mimi na Kisori. Wahuni utatuchanganya nao na Deo.
Kwani wewe huwezi kulala na Mr. Black kweli?
Ah, we.
Eh?
Mimi nimeoa mtu yoyote wa pili ana sound kama wife. Nikalale nani? Haya, sasa mimi nakupa mbinu.
Eh.
Koi alale peke yake.
Ah ah. Alale?
Alale yeye mwenyewe peke yake. Unataka kumlaza nani bosi wangu?
Alale na Kisori.
Ah, hapana.
Eh?
Hatuwezi kuzilaza platform mbili. Akimuua mle mwenzie. Alafu Kisori ameoa. Sasa atakuwa anaona kama no.
Ah, kweli.
Kwa sababu huwezi kumweka bosi wangu na bosi wako. Zile ni ofisi mbili tofauti. Kisori au atasimama tu nje. Haya, Chesco maana hilo sasa ndio umeleta mwenye umeleta kitu ambacho kiko nje ya uwezo wako.
Ah, Chesco alale na Mr. Black.
Ah, hapana, huwezi kuweka sim tanki mbili sehemu moja.
Eh?
Haiwezekani ukaweka sim tanki mbili sehemu.
Ah, basi tunamtoa alale na Shafi.
Sasa si ni yale yale, umetoa sim tanki umeingiza pipa.
Ila kweli.
Sasa Shafi ndio analala tena na Chesco, si kitanda kinatosha. Au wale wakeshe tuwatafutie sehemu ambapo patakuwa na muziki watalala nje.
Kweli. Kweli.
Njiti Vise alale yeye, Saidi, Ndaro, kwa sababu Vise ndiye yule Njiti watatu.
Vise, Saidi Saidi, Ndalo watatu.
Kitanda kitabaki na nafasi. Walale na tuchanganye kabila, tuongeze msukuma, watalala na Nyanda Kabudi.
Akonjiti, Ndaro.
Nyanda Kabudi, Ndaro, Saidi Saidi.
Sawa.
Wewe kwa shangazi yako si ni maeneo yale yale. Wewe utalala kwa shangazi yako.
Nitaenda kula Itunge.
Ila mimi nitafutie chumba sasa, maana mume wa mtu hawezi kulala.
Mboneke atatokea Mbeya mjini.
Mboneke hawezi kulala, tutakuja siku hiyo hiyo.
Kweli.
Mboneke watu kumtunza Mboneke sasa ni hasara, bora yani hela ya Mboneke tufix huku kwa Deo.
Alikamwe atalala kwa mashabiki wa Yanga.
Alikama. Mashabiki wa Yanga tawi la Kyela. Ataka kwenye tawi la Kyela.
Atalala kwenye tawi la Kyela. Nashukuru sana kocha.
Asante sana. Na mimi ndio kocha.
Tarehe 23
Tarehe 23 tutakuwa pale viwanjani kukichafua uwanja wa Mwakangale.
uwanja wa Mwakangale.
Tunaanza na mechi tarehe 25 Krismasi ndio tunakutana pale ukumbini kwa ajili ya comedy kubwa festival.
Ewa. Kwa hiyo watu mjipange.
Kyela atakuwepo, huyu ni mchezaji.
Azizi Andambwile atakuwepo, Mwashinga, wote wanacheza ligi kuu.
Taja kwa vyao vyao.
Mwashinga, alafu atakuwepo Duchu, atakuwepo na nani Crispin Ngushi. Hao wote wako ligi kuu.
Wako ligi kuu. Kwa hiyo kwa kifupi da tunaipeleka Kyela.
Na sisi sasa Kyela.
Kwa hiyo watu wa Kyela.